Hizi ni taarifa mbalimbali zinazojiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa Uhondo TV. Taarifa kutoka jijini Dodoma leo hii, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amefika kwenye mradi wa nyumba 300 zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC Iyumbu Dodoma. Waziri Jafo amekagua uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Nimekuja katika interest ya nini hapa mnajenga, na ninachoona kwamba naomba niwasifu hapa, mnafanya ujenzi mkubwa sana.
Sana.
Ukiangalia hapa mji unabadilika, ujenzi mkubwa unaenda. Sasa wazo langu ni mmefanya jipi maandalizi yenu ya kimazingira eneo hili? Plani gani ipo hapa ya kuhakikisha mfumo wa maji taka, sawa, unasafirishwa vizuri?
Kwa upande wa maji taka tunatumia system ya septic na soak pit. Kwa hiyo kila nyumba itakuwa na septic na soak pit kwa ajili ya maji machafu.
Na institution kubwa, na hapa tuko katikati ya nini, ya jiji la Dodoma.
Naam.
Hili eneo hili lote mlilolitengeneza hili, mngeamua kutengeneza hata kidogo gorofa kwa awamu kwa awamu hivyo, mngemuona kama mngetengeneza beautiness ya jiji la Dodoma na kuwa na chuo cha Dodoma, mtu akilende katika ndege anaona haya magorofa jinsi college zilivyotawanyika, sawa? Alafu hapa angekuta magorofa National Housing, alafu unaenda hapa mbele unakuta
Njedengwa.
Njedengwa, kuna majengo makubwa yametengenezwa ya ofisi mbalimbali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Uhandisi House na nini.
Njedengwa.
Hamuoni hapa kama mmeharibu hata hii topography, yani muonekano wa nani wa sura ya hapa?
Mheshimiwa Waziri, labda niongezee alivyosema. Pale ambako ulivyokata kona ile barabara ya unaifesi administration block, mkono wako wa kushoto tuna eneo kubwa sana zaidi ya ekari 10 tumeshaziacha kwa ajili ya kudevelop commercial premises including magorofa hayo ambayo unasema. Katika awamu zinazokuja kule mbele kule tuna commercial spaces kubwa ambayo tunategemea kuifanya. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni kwamba huu ni mwendelezo, kwa sababu kama unaweza upande wa pili tulianza ujenzi wa nyumba wakati katika kuisupport serikali kuhamia Dodoma, na wakati ule ilikuwa ni crash program ya kuhakikisha kwamba angalau tuwe na nyumba kwa ajili ya wafanyakazi watakaohamia Dodoma kutoka Dar es Salaam. Sasa katika awamu hii bado mahitaji ya nyumba yalikuwa bado ni makubwa, lakini katika kuhakikisha kwamba angalau tuna miti hilo nini, hatukuwa na eneo jingine zaidi ya hapa. Lakini hata hivyo ama ghorofa haya ambayo tumeyaweka Chamwino, almost karibu na Ikulu, ni kwa ajili ya wafanyakazi wa upande wa kule. Kwa mfano wafanyakazi wa serikali kwenda Chamwino ni karibu, ofisi kuu pale ni karibu, ambako tunategemea kuwa na nyumba hizo 100. Lakini bado tunasema kwamba shirika kama shirika bado tuna plan hizo za kubeautify ile eneo. Bado tuna eneo. Eneo ni kubwa.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri na mstahiki meya wa jiji la Dodoma Profesa Mwamfupe wamelipongeza shirika la nyumba kwa kusimamia vyema utekelezaji huo pamoja na kushauri wananchi kuangalia fursa kupitia mradi huo.
Nimefurahi sana kufika hapa. Yako mambo ya kuendelea kushauriana, lakini mimi kubwa la kwangu ni kwamba mradi huu una mafanikio makubwa sana hata kabla hujakamilika. Utakapokuwa umekamilika ni dhahiri kwenye sera yetu ya makazi bora, mradi huu unazalisha makazi mapya 300. Kwa hiyo watu wa Dodoma karibu 300 wanakwenda kupata makazi yaliyo bora kabisa na ya kisasa na yaliyopangwa vizuri. Lakini pia mafanikio mengine zaidi ya kwamba ukikamilika utakuwa hivyo, tayari najulishwa hapa nyumba karibu 41 zimeshapata wapangaji. Kwa hiyo mahitaji ya makazi yaliyo bora ni makubwa kwenye jiji la Dodoma, na shirika la nyumba limetafsiri mahitaji hayo na kuweka miradi namna hii, na si ajabu sasa uhitaji umeongezeka. Nafahamu wana maombi mengine ya taasisi za umma kama mbili kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo tuna matarajio kwamba pengine wakati mradi unakamilika, pengine asilimia 50 au 60 ya nyumba hizi zitakuwa zimepata wapangaji. Nitoe rai tu kwa uongozi wa National Housing, sasa wasisubiri nyumba mradi ukamilike wote ndio wapangaji wapatikane. Wanaweza wakaendelea kufanya ushawishi kwa sasa kwa kuongea na taasisi mbalimbali ili kusudi Nyumba hizi zipate wateja, lakini pia kutoa matangazo ya uwepo wa nyumba kuanzia tarehe ya kukamilika mradi, ili wale ambao wanaanza kuprocess mikopo. Nimeona benki washirika nyingi hapa kwenye kipeperushi, wakiwepo ambao wanatoa mkopo kwa single digit, jambo la kihistoria kabisa. Nao waweze kuchangamkia hizi fursa na kuprocess mikopo hiyo mapema, ili nyumba zinapokuwa zinakamilika ujenzi wake, lakini pia wapangaji wamepatikana. Eneo hili tunapenda tuone liwe la kijani. Lakini sehemu ya pili, hata kwenye barabara zinazokuja kwenye eneo la mradi, budi pia zikapandwa miti. Kwa hiyo kwenye mazingira hili tumelisisitiza, lakini utakuwa na maji mengi yanayozalishwa kwenye mradi huu unaoendelea.
Si nyumba tu, lakini nyumba ambazo bei yake ni rafiki. Tutofautishe, kuna nyumba tunasema nyumba za hali ya chini na nyumba za zingine. Kuna low cost housing na affordable housing. Hapa sasa sisi dhana ni affordable. Tunataka nyumba ambazo mwananchi wa kawaida anaweza kuzihimili. Kwa kitu kama hiki, kwanza niwapongeze sana sana katika kufanya hivyo. Lakini pili, wamekuja na ubunifu wa kuona kwamba kati ya wao na mpangaji waweze kuweka taasisi ya fedha ambayo yenyewe ndio itaadminister mikopo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, si kwa kutoa nyumba, lakini zaidi kwa kuhakikisha kwamba ile riba ni chini ya 10%. Haijatokea kawaida hii. Unajua ni riba tunazipata SACCOS tu na vyama vingine vya kuzikana na kadhalika vile, lakini hiki kitu nafikiri ndio mafanikio makubwa sana, si kujenga tu nyumba kwa National Housing, lakini kuweza kujenga nyumba kwa bei mtu wa kawaida anaweza kuhimili hapa. Kwa hiyo nafikiri, lakini nitumie nafasi hii kwamba sisi halmashauri ya jiji la Dodoma tuna fursa, kwa maana kwamba tuna ardhi, lakini vile vile tuna mfuko wetu ambao kwa mujibu wa sheria ya Bunge tunalazimika kutoa 10% ya mapato yetu ya ndani, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Ifike wakati, pengine wakati umefika sasa watu kuanza kuona kwamba inawezekana kabisa shirika la nyumba tukakaa na taasisi zingine tuangalie namna bora nyingine ambayo tunaweza kuzitumia hizi 10%, sio kuzipeleka katika biashara ya leo na kesho, lakini katika uwekezaji. Uwekezaji unaweza kuwa katika hali ya viwanda, uwekezaji unaweza kuwa katika hali ya nyumba, vitu kama vile. Kwa hiyo pengine ni mapema sana sasa hivi kusema, lakini tunawakaribisha wenzetu wa National Housing tuweze kuangalia namna gani halmashauri ya jiji tunaweza tukakaa pamoja nao ili kuweza kuleta kwa hiyo wale walikuwa na wasiwasi kwamba Dodoma hapa tajengeka, Dodoma kutakuwa na uhaba wa nyumba, hapa kuna nyumba zaidi ya 1000.
Akizungumzia hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi, meneja masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa ametanabaisha wakati wa ziara hiyo.
Jina naitwa Itandula Gambalagi, ni meneja mauzo na masoko Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa siku ya leo tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, ambaye amekuja kututembelea na kuona mradi jinsi unavyotekelezwa na jinsi ambavyo maagizo ya Baraza la Mazingira yanavyotekelezwa katika mradi huu. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ambayo Shirika la Nyumba la Taifa tutayafanyia kazi kwa usahihi kabisa ili kuweza kuboresha makazi haya katika eneo hili la Yumbu. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba kama mnavyoona mradi huu mpaka sasa hivi uko zaidi ya 70% ya ujenzi. Wiki iliyopita tulikuwa na kamati mbili za bunge zilipita hapa kuangalia maendeleo ya ujenzi na wote walitupongeza kwa jitihada ambazo Shirika la Nyumba linachukua, na hadi mpaka sasa hivi Shirika la Nyumba la Taifa liko katika hatua sasa ya mwisho mwisho katika kumalizia mradi huu. Sasa hivi mpaka kama unavyoona nyumba zote hizi tayari zimesha karibu zote, karibu 80% nyumba zimeshapigwa bati. Hatua ya umaliziaji inaendelea. Nyumba tumeshaweka grill, zingine tumeshaanza kuweka vioo, kuweka tiles ndani ya nyumba na kufanya skimming ndani na nje ya nyumba hizi, tayari kwa ajili ya kuuza. Tunategemea kwamba ndani ya wiki moja ijayo, wiki ijayo kwenye tarehe 9 au 10 tutazindua mauzo ya nyumba hizi. Wananchi wawe tayari sasa kuchangamkia fursa hii ambayo ni adimu sana, ili waweze kuchukua nyumba ambazo wangependa kuzinunua. Tuna nyumba 300 katika eneo la Yumbu na nyumba 100 katika eneo la Chamwino.
Za Chamwino zitapangishwa, lakini za Yumbo zote zinauzwa. Tuna nyumba za aina tatu, za vyumba viwili, za vyumba vitatu vya kulala, ziko za aina mbili na zenyewe kulingana na ukubwa. Kila nyumba iko kwenye ploti yake, na kila ploti ina ukubwa tofauti tofauti. Ndio maana hata hizi nyumba tutakavyoziuza, kila nyumba itakuwa na bei yake kulingana na aina ya nyumba na kulingana na ukubwa wa kiwanja husika ambako nyumba imekaa. Kwa hiyo niwatie hima Watanzania wenzangu, changamkieni fursa ya kuwekeza Dodoma katika mji ambao unaokua kwa kasi. Tumemsikia meya anavyoongea hapa, fursa ni kubwa. Ni mji ambao pekee katika Tanzania ambao umepimwa kwa kiwango kikubwa. Ni mji ambao hauna makazi holela. Naamini kwamba mwekezaji atakayewekeza katika mradi huu atakaa kwenye nyumba ambayo iko kwenye mipango miji na imepangiliwa na kusanifiwa vizuri kulingana na mipango ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ni wito wangu, tuwe na subira, wiki ijayo si mbali, tujiandae, tutafuta angalau 10%. Azania Benki wapo ambao wanategemea kutoa mikopo ya nyumba kwa kiwango cha riba ya chini ya 10% ambayo ni 9%. Ni kweli kabisa haijawahi kutokea katika taasisi za kifedha hapa nchini kuwa na benki kuwa na mkopo wa riba ya chini ya 10%. Ni fursa pekee kwa ajili ya Watanzania kuwekeza. Watanzania karibuni sana, wiki ijayo si mbali, anzeni kujiandaa. Karibuni sana.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles, Uhondo TV.